Hali gani, na tunakaribisha katika taarifa yetu ya habari usiku huu kutoka hapa Azam 2. Uko nami Charles Hilary na mwenzangu
Ivona Kamuntu.
Karibuni. Watu zaidi ya 50 wakamatwa Tabora kwa tuhuma za mauaji ya wanawake watano.
Hii pasipoti itakapofikia ukomo wake basi uirejeshe katika mamlaka husika.
Kamata kamata yaendelea Mbeya, waliokuwa wakurugenzi wa halmashauri ya jiji hilo nao pia waburuzwa mahakamani.
Misaada ya kibinadamu yaanza kuwasili Sierra Leone kwa waliokumbwa na mafuriko. Naam, watu 58 wanashikiliwa na polisi mkoani Tabora kwa tuhuma za mauaji ya wanawake watano mwishoni mwa mwezi Julai mwaka huu wilayani Nzega kwa kupigwa na baadaye kuchomwa moto wakihusishwa na vitendo vya ushirikina. Juma Kapipi anaripoti zaidi.
Kamanda wa polisi mkoa wa Tabora Wilbrod Mutafungwa amesema miongoni mwa watu waliokamatwa kwa tuhuma za mauaji hayo ni pamoja na viongozi wa serikali ya kijiji cha Undomo, viongozi wa kata akiwemo diwani wa kata ya Uchama. Kamanda Mutafungwa hakusita kukumbushia chanzo cha mauaji hayo yanayohusishwa na imani za kishirikina.
Mtoto wa kike wa darasa la 5 shule ya msingi Undomo, ambaye hata hivyo jina lake tunalihifadhi kwa sababu za kimaadili na kisheria, alionekana akichota mchanga na kuuweka katika kitambaa cheusi mahala ambapo watu walikuwa wamekaa wakinywa pombe ya kienyeji aina ya Wanzuki. Wanakijiji hao ambao walishangazwa na kitendo hicho walimhoji huyo mtoto kuhusu kitendo hicho, ndipo huyo binti aliweza kuwataja wakina mama watano kwamba alikuwa akipeleka mchanga huo kwenye hicho kitambaa kwao kwa ajili ya kuutumia katika mambo ya kishirikina. Sasa baada ya taarifa hizo, jeshi la polisi ndipo tarehe 25 wananchi hao waliweza kukusanyika baada ya kupeana taarifa na wakaanza kuwatafuta au wakina mama ambao walitajwa na huyo binti, ambao wakina mama hao watano ndio hao ambao kwa sasa tunasema ni marehemu.
Aidha, kufuatia msako mkali unaoendelea kufanywa na jeshi la polisi mkoani Tabora kuhusiana na tukio hilo la mauaji ya wanawake watano, umesababisha wananchi kukimbia kijiji hiki cha Undomo na kuterekeza makazi yao wakihofia kukamatwa. Jeshi la polisi sasa limewataka warejee kwenye nyumba zao kuendelea na maisha ya kawaida. Wakati huo huo, jeshi la polisi mkoani Tabora leo hii limeshindwa kuwafikisha mahakamani wanafunzi wa shule ya sekondari ya Milambo wanaotuhumiwa kufanya vurugu na kujeruhi wananchi.
Majalada bado tunaendelea yanaendelea kushughulikiwa kwa mujibu wa taratibu za kisheria kati ya ofisi ya mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai na ofisi ya mwanasheria wa serikali. Wametupa uhakika kwamba watasomewa mashtaka kesho.
Juma Kapipi, Azam News, Tabora.
Waliokuwa wakurugenzi watendaji halmashauri ya jiji la Mbeya Musa Zungiza na Juma Idi wameunganishwa na watuhumiwa wengine 6 kwenye kesi inayowakabili ya uhujumu uchumi na kusomewa mashtaka katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Mbeya. Tupate taarifa kamili kutoka kwake Kakuru Msimu.
Akisoma mashtaka mbele ya hakimu mfawidhi Michael Mteite, mwendesha mashtaka wa serikali Shadrack Martin amesema washitakiwa hao wanaunganishwa katika shitaka la pili na la tatu la uhujumu uchumi.
Katika shitaka la pili, Zungiza na Idi wakiwa wakurugenzi watendaji kwa nyakati tofauti kati ya mwaka 2008 na 2013 waliisababishia hasara serikali ya zaidi ya shilingi milioni 304.5 kwa kumlipa mkandarasi mwingine wa kampuni ya MS Nadhra Engineering and Construction kwa kazi ambayo haipo katika mkataba wa ujenzi wa soko jipya la Mwanjelwa. Amesema shitaka la tatu pia linawahusu Zungiza na Idi wakiwa wakurugenzi watendaji kwa nyakati tofauti kati ya mwaka 2008 na 2013, akidai kuwa waliisababishia hasara serikali ya zaidi ya shilingi bilioni 1.1 kwa kuidhinisha malipo kwa kampuni ya Tanzania Building Works Limited na MS Nadhra Engineering na Construction, kazi ambazo hazikufanyika na hazikuwepo kwenye mkataba. Upelelezi wa kesi hiyo bado haujakamilika na watuhumiwa wamerejeshwa rumande hadi Agosti 29 mwaka huu, kesi hiyo itakapotajwa tena kutokana na mahakama hiyo kutokuwa na uwezo wa kusikiliza kesi hizo. Jumanne wiki hii katika mahakama hiyo, aliyekuwa meya wa jiji la Mbeya Atanas Kapunga na watuhumiwa wengine watano walifikishwa mahakamani hapo wakikabiliwa na makosa ya uhujumu uchumi zaidi ya shilingi bilioni 63 kupitia mradi wa ujenzi wa soko la kimataifa la Mwanjelwa. Wengine waliofikishwa ni aliyekuwa kaimu mkurugenzi mtendaji Samuel Lazaro, mweka hazina James Jilojiki, mhasibu Tumaini Msigwa na msimamizi wa ujenzi wa soko la Mwanjelwa Emil Maganga, na kufikisha idadi ya watendaji 8 akiwemo meya, wakurugenzi watendaji watatu na kaimu mkurugenzi mmoja.
Ni taarifa hiyo ya Rehema Salim. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imeahirisha kesi inayomkabili mmiliki wa kampuni ya kufua umeme ya IPTL Harbinder Singh Seth pamoja na mfanyabiashara James Rugemalira kutokana na upelelezi wa kesi hiyo kutokamilika. Awali watuhumiwa hao walisomewa jumla ya mashtaka 12 ikiwa ni pamoja na kosa la utakatishaji fedha na kuisababishia serikali hasara. Leonard Swai ni mwendesha mashtaka wa TAKUKURU amemweleza hakimu mkazi mfawidhi Cyprian Mkeha kwa kutokana na kutokamilika kwa upelelezi huo wanaomba kupangiwa tarehe nyingine ambapo kesi hiyo imesogezwa hadi Agosti 31 mwaka huu.
Uhaba wa hoteli zenye hadhi kulingana na mahitaji ya wageni wanaofika nchini kwa shughuli mbalimbali ikiwemo utalii ni moja ya changamoto zinazoikabili sekta ya utalii hivi sasa, hatua inayotoa taswira ya mahitaji ya uwekezaji katika ujenzi huo. Tupate taarifa kamili.
Ni hafla ya utoaji wa viwango vya nyota kwa hoteli na kambi za kitalii kwa mikoa ya Arusha na Manyara, ambapo hoteli na kambi za kitalii takriban 230 zimehakikiwa na kupewa viwango tofauti. Jumla ya hoteli pamoja na kambi za kitalii 10, 8 kati yao zikiwa mkoani Arusha, zimepata kiwango cha nyota 5. Je, ni vigezo gani vinavyozingatiwa katika utoaji wa nyota hizi?
Kwa mfano, tunapozungumzia labda 5 star hotel, tofauti yake na 4 star hotel, utakuta nyingine haina suites, vya vyumba maalum kwa ajili ya wageni, hazina hizi swimming pools kwa ajili ya huduma za ziada kwa wageni. Lakini zile huduma za msingi kama chakula, malazi na huduma nyingine za burudani zinakuwa zipo katika huduma za malazi hizo zote, lakini zitatofautiana kwa namna ambavyo zile huduma za ziada zipo mle ndani.
Hata hivyo, bado idadi hiyo ni ndogo kulingana na mahitaji ya sekta ya utalii nchini. Uwekezaji wa kina unahitajika katika ujenzi wa hoteli na kambi za kitalii ambazo zitaongeza idadi ya vitanda na huduma za hadhi husika kulingana na mahitaji.
Bado tunahitaji sana wafanyakazi bora kwenye hoteli. Kwa hivyo tunasaidiana tena bado na wizara kwenye kitu ambacho kinaitwa apprenticeship program, lakini nilichoomba ni kwamba wizara pia iendelee kutoa msaada kwa National College of Tourism ambayo ndio inafanya training kwa hawa wanafunzi ambao wanakuja kuingia kwenye mahoteli yetu.
Kwa hiyo tunachokaribisha ni uwekezaji katika makundi mbalimbali ya huduma za malazi, iwe ni katika hoteli za mijini ama lodges, iwe katika tented camps, lakini ziwe ni huduma za malazi ambazo zinakidhi viwango vinavyokubalika kitaifa na kimataifa.
Upangaji wa viwango kwa hoteli na kambi za kitalii una tija kubwa katika biashara ya utalii. Zoezi hili linataraji kufanyika nchi nzima chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii.
Na tukitoka hapa tutakwenda Mara, Mwanza, Na miji na mikoa mingine ambayo bado kazi hiyo haijafanywa, lakini tunataka tufanye zoezi hili nchi nzima ili wageni wetu kutoka wanapofanya booking huko nyumbani kwao, kubuku kwamba watakuja Tanzania, wajue wanakwenda hoteli aina gani na bajeti yao waiset kutokana na hoteli hizo.
Hadi sasa Tanzania inakadiriwa kuwa na vitanda takriban 38,000, wakati hitaji la vitanda kote nchini ni karibu 70,000. Hivyo inaonyesha dhahiri bado kuna upungufu mkubwa na kuonesha kuhitaji uwekezaji katika sekta ya utalii. Kutoka hapa jijini Arusha, Idi Wesu, Azam News.
Msemaji mkuu wa idara ya uhamiaji amesema baada ya siku 30 walizotoa watasitisha hati za kusafiria za kidiplomasia kwa viongozi wastaafu wanaopaswa kuzirejesha kwenye idara hiyo, hivyo warudishe ili wapatiwe hati nyingine za kusafiria zinazoendana na wadhifa wao wa sasa. Kauli hiyo imetolewa na mrakibu wa uhamiaji Ali Mtanda alipozungumza na mwandishi wetu Temaluge Kasuga juu ya tamko la kuwataka viongozi wastaafu kuzirejesha hati hizo ndani ya mwezi mmoja.
Kwa sasa hivi tunasema tumeshatoa tamko la kusema tunakusudia kwamba baada ya mwezi mmoja, baada ya kipindi cha siku 30 kuisha, basi sisi hatua nyingine tunaweza kuzichukua, kwa mfano kuzisitisha hizi passport, kwa sababu hizi passport tunazo katika system zetu zinasoma. Kwa hiyo ili kuweza kuondoa usumbufu ambao unaweza kuja kuweza kujitokeza kwamba mtu ana safari yake ya karibuni, na ndio maana tumeweza kutoa huu muda kwamba mtu kama ana safari yake ya karibuni basi aje. Tumeandaa utaratibu mzuri kabisa ambao hawa hawatapita katika utaratibu ule mwingine wa kawaida. Hatutataka watu kwa sababu yeye ni replacement, tunabadilisha tu kwamba ulikuwa na diplomasia uje tukupatie passport ya kawaida kulingana na status yako kwa sasa hivi. Kwa hiyo tumejipanga kuwahudumia vizuri, maelekezo, hakutakuwa na yule usumbufu wa hapa na pale.
Ni kundi lipi hasa la viongozi wastaafu ambao mmelilenga kurudisha pasipoti hizi?
Kwa wale wote ambao wana hadhi ya kidiplomasia ambapo tayari wanazo hizo passport zao, ukomo wao ni pale wanapofikia mwisho wa madaraka yao. Wewe kama umeshakuwa labda balozi wetu Tanzania nje ya nchi, kipindi chako kimeshakwisha. Naona hauna tena ile position, kwa sababu tumekupa kwa ajili ya ile nafasi uliyokuwa nayo uweze kutuwakilisha nje ya nchi. Kwa hiyo mara baada ya ile awamu yako kuweza kupita, basi wewe unataka kurejesha. Kwa mfano wabunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni miongoni mwa watu ambao wanaweza wanapewa hizi passport za kidiplomasia. Lakini baada tunajua kabisa kwamba bunge ni kipindi cha miaka 5. Baada ya ile miaka 5 haujarudi tena bungeni, basi sasa wewe unatakiwa sasa kuifanya kuirejesha ile passport katika mamlaka ya uhamiaji.
Kwa nini zoezi hili sasa?
Sisi tunatekeleza sheria. Awamu hii ya 5, kama unavyofahamu, kama hapa tuna kamishna jenerali mpya, tuna kamishna wa passport na uraia mpya, tuna mdhibiti wa pasipoti mpya. Hata mimi ninazungumza msemaji wa idara ya uhamiaji ni mpya. Kwa hiyo tumeamua sasa kwamba tufanyaje, ni timu mpya imeingia, tuweze kufuata sheria kama zinavyotuelekeza. Hakuna kitu chochote nje ya utaratibu huu wa matakwa ya sheria kama nilivyoweza kuiainisha.
Na labda tungependa kufahamu ni takwimu kiasi gani ambazo kwa pasipoti hizi mlizozitoa na ambazo zimeanza kurejeshwa mpaka sasa.
Kutoka kipindi cha mwezi Januari hadi Disemba mwaka jana tulitoa pasipoti za kawaida 84,175, pasipoti za kidiplomasia 537, pasipoti za kiutumishi 86 na pasipoti za Afrika Mashariki 1265. Kwa mwaka huu toka kipindi cha mwezi Januari hadi Juni, pasipoti za kawaida tumetoa 33,019, za kidiplomasia tumetoa 147, pasipoti za kiutumishi 35, pasipoti za Afrika Mashariki 127. Ambazo pasipoti ambazo zimeweza kurejesha, kwamba tumeweza kupata mirejesho kwamba watu wanarejesha hizi kutoka katika mikoa yetu na zitaletwa hapa makao makuu. Lakini kwa hapa tu makao makuu, hata hivi leo asubuhi baadhi ya waheshimiwa wameweza kurejesha, kama Mheshimiwa Mzindakaya tulikuwa naye ameweza kurejesha pasipoti yake. Kwa hiyo tunawashukuru viongozi hao kwa kuitikia mwito huu wa serikali kuweza kurejesha hizi pasipoti.
Ni mrakibu Ali Mtanda, msemaji mkuu wa uhamiaji, alikuwa akizungumza na mwenzetu Temaluge Kasuga. Hii ni Azam News, uko nami Ivona Kamuntu, mwenzangu hapa ni Charles Hilary. Hapo baadaye. Waingizaji wa kemikali kutoka nje wapewa onyo kali. Na kamera za usalama CCTV kufungwa katika mitaa ya jiji la Dar es Salaam. Kenya.
Naam, tumerejea tena katika taarifa yetu ya habari hapa Azam 2. Misaada imeanza kuwasili nchini Sierra Leone kupunguza ugumu wa maisha kwa walioathiriwa na mafuriko yaliyoua zaidi ya watu 300 na wengine 600 bado hawajulikani walipo. Tupate taarifa zaidi na Florian Kaijage.
Athari tayari ni kubwa katika mji mkuu wa Sierra Leone, Freetown. Na sasa harakati muhimu ni misaada kwa manusura na kuwasaka wasiojulikana walipo. Naibu Waziri wa Afya na Usafi, Zuriatu Cooper, ameliambia shirika la habari la Associated Press kwamba serikali inawahamisha watu kutoka maeneo yanayokabiliwa na hatari ya maporomoko ya udongo kuepusha maafa zaidi.
What I have seen down here and was just terrible.
Nilichokiona hapa ni cha kustua. Ni janga la asili. Sasa tunajielekeza katika hali nyingine ya kuwahamisha watu.
It's a natural disaster. We are focusing now on another phase of getting people to move away.
Kama unavyoweza kuona, tayari wingu limetanda.
As you can see, it's already dark.
Kuna uwezekano wa mvua zaidi kunyesha.
The rains are still pending,
Hivyo uwezekano wa kuwa na maafa mengine upo.
and there is a possibility that we would have another incident.
Na kwa maoni yangu na tunavyoona Wizara ya Afya, kazi ni kuokoa maisha ya watu.
And from my point of view and our point of view, Ministry of Health, it's all about saving lives.
Ni bora kuwa na majengo yanayoanguka bila kuwa na watu ndani kuliko watu kuwa ndani, ambayo ni hatari mara mbili.
We would rather we have structures falling down without people in them than people in structures, and then it's a double jeopardy, as I call it.
Naweza kuita hivyo.
Zaidi ya watu 300 wamekufa na wengine 600 hawajulikani walipo. Familia zilizopatwa na maafa na wafanyakazi wa taasisi za uokoaji bado wanawatafuta watu waliofukiwa kwenye vifusi na matope. Umoja wa Mataifa umetangaza kuwa watu 150 wamezikwa kwa pamoja hii leo. Maafa haya yametokana na mafuriko baada ya mvua kubwa zilizonyesha usiku wa kuamkia Jumatatu wiki hii, na hivyo matope yaliyoporomoka kutoka maeneo ya miinuko kuwafunika watu waliokuwa wamelala. Takwimu rasmi zinaonyesha kuwa theluthi moja ya waliopoteza maisha ni watoto, huku maelfu ya watu wakiachwa bila mahali pa kuishi. Serikali imetoa ombi rasmi la misaada kutoka jumuiya ya kimataifa na kwamba inachukua hatua za dharura ili kuepusha milipuko ya magonjwa kama vile kipindupindu. Wakati misaada ya mwanzo ikiwasili, baadhi ya manusura wanaonekana kukabiliwa na hali ngumu ya maisha baada ya kuhifadhiwa katika makazi ya muda kwenye majengo ya shule. Florian Kaijage, Azam News.
Mkemia mkuu wa serikali ametoa maelekezo na onyo kali kwa waingizaji kemikali nchini kutoka nje ya nchi, akiwataka kuwa na hati na vibali maalum vya biashara hiyo, na atakayekiuka hatua kali za kisheria zitachukuliwa. Kauli hiyo ameitoa kwenye mkutano wake na waandishi wa habari hapa jijini Dar es Salaam na kuweka bayana kuwepo kwa changamoto kubwa inayosababishwa na wafanyabiashara wanaoingiza bidhaa hiyo hapa nchini. Upendo Michael na taarifa kamili.
Kwa mujibu wa ofisi ya mkemia mkuu wa serikali, sheria inawataka wafanyabiashara wa kemikali nchini wawe wamesajiliwa kwa kuzingatia kifungu cha 11 hadi 28 na wawe wamepatiwa hati ya usajili kama ilivyobainishwa kwenye kifungu cha 29 kabla ya kuanza kujishughulisha na biashara hiyo. Profesa Manyele ameweka bayana maelekezo ya taasisi yake yatakayoanza utekelezaji wake Agosti 17 na tayari wameanza kuchukua hatua mbalimbali za kuboresha mifumo yao ili kudhibiti uingizwaji wa kemikali kiholela.
Kuanzia tarehe ya tangazo hili ambayo ni tarehe 17 mwezi wa 8, hakuna atakayeruhusiwa kujishughulisha na shughuli za kemikali bila ya kuwa na hati ya usajili wa shughuli anayoifanya. Bila kuwa na hati, hakuna atakayeruhusiwa kufanya biashara ya kemikali. Manake halisi ni kwamba aidha wewe ambaye ungependa kemikali fulani iingie nchini, uwatumie wale ambao wamesajiliwa mpaka pale utakaposajiliwa.
Lakini pia Profesa Manyele akazungumzia baadhi ya changamoto zilizowalazimu kutoa maelekezo na onyo kwa wanaoingiza kemikali hapa nchini.
Wafanyabiashara wengi wamekuwa na utaratibu wa kuagiza kwanza mizigo, na inapowasili au kukaribia kuwasili ndipo wanaanza kuomba kibali, na wengine wanaomba usajili kwa mara ya kwanza wakati mizigo yake ameshaiagiza, aidha imekaribia kufika bandarini au imeshafika bandarini tayari. Utaratibu huu ni kinyume cha sheria.
Aidha, amesema kuwa taasisi yake imedhamiria kuboresha zaidi maeneo ya ukaguzi, nyaraka za ukaguzi, usimamizi wa ukaguzi na utolewaji wa mafunzo. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Jeshi la polisi nchini kwa kushirikiana na Korea Kusini linatarajia kufunga kamera za usalama CCTV katika mitaa ya jiji la Dar es Salaam ili kupunguza vitendo vya uhalifu pamoja na kupunguza idadi ya askari wanaofanya doria ili waweze kufanya kazi nyingine. Taarifa zaidi na Fatma Nyangasa.
Mkuu wa Jeshi la Polisi nchini IGP Simon Sirro amebainisha mkakati huo wa kupambana na uhalifu wakati wa maadhimisho ya siku ya urafiki kati ya Tanzania na Korea Kusini ambayo yamefanyika jijini Dar es Salaam kwa kuwakutanisha baadhi ya askari polisi waliowahi kupata mafunzo ya upelelezi katika nchi hiyo.
Kwamba ni vizuri CCTV kamera inasaidia hata kupunguza wingi wa askari barabarani. Kwa hiyo tukawa tumekubaliana naye kwamba naye atajaribu kuomba serikali yake ya South Korea waone namna gani wanaweza kusaidia CCTV kamera, tukianzia na maeneo ya Masaki. Kwa tunajua Masaki yale ndio wanakaa viongozi wengi, lakini pia wageni wengi kutoka nchi mbalimbali wanatoka Masaki. Kwa hiyo tukaona twende kwa awamu, na akakubali kwamba serikali yake ikimsupport tutaanza kuweka CCTV kamera kule Masaki, alafu tutakuwa tunakwenda polepole, mwisho itakuwa Dar es Salaam, baadaye itakwenda mikoani.
Aidha, IGP Sirro amesema jeshi la polisi litaendelea kutilia mkazo katika kuwapatia mafunzo wataalamu wake wanaoshughulikia uhalifu kwa njia ya mtandao ili kuendana na kasi ya wahalifu wa njia hiyo, ambapo amewataka wananchi kuendelea kutoa ushirikiano ili kuweza kuwabaini wahalifu wanaotumia mitandao kufanya uhalifu wao.
Kikubwa ni kwamba watu wa cyber wanafanya kazi vizuri, lakini nchi yetu ina watu wengi, ina simu nyingi, na kwa sababu matukio pia ni mengi, lakini niseme tu kwamba kitengo kimesaidia sana, kumekuwa na mafanikio makubwa.
Kwa upande wake, balozi wa Korea Kusini nchini Tanzania Song Gyam-yong amesema kufungwa kwa kamera hizo kutasaidia kwa kiasi kikubwa kukabiliana na uhalifu, ambapo amesema nchini Korea Kusini zimesaidia sana kupambana na vitendo vya uhalifu.
The proposal of CCTV is to focus on preventing crime and robbery.
Lengo la kufunga CCTV katika mitaa ya Tanzania ni kuzuia uhalifu na kuiepusha Tanzania na vitendo hivyo.
Is very first step is to make safe Tanzania for foreigners, so that to prevent crime.
Hivyo lengo kubwa ni kuzuia uhalifu.
Tanzania na Korea Kusini zimekuwa na ushirikiano katika nyanja mbalimbali, ambapo kwa upande wa jeshi la polisi kila mwaka askari wawili wamekuwa wakienda kujifunza katika jeshi la polisi la Korea Kusini.
Ila mimi nitamani wangeanzia kwa Mtogole, Uwanja wa Fisi, Karia, ehe.
Kariakoo.
Kumbe ndio mawazo yako sasa na kwangu.
Yako hivyo hivyo, si kwa nini wameanzia huko Masaki kwa ukubwa ambako nyumba zote zina geti, zina ukuta, walinzi na wengi wanacha mkono.
Mimi naamini wana cha mkono. Haya. Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe amewataka Watanzania kuchangamkia fursa ya uwekezaji zitakazokuja na mradi mkubwa wa bomba la mafuta ghafi kutoka Hoima nchini Uganda mpaka Chongoleani katika bandari ya Tanga. Waziri Mwakyembe amesema hayo mkoani Tanga alipofungua jukwaa la fursa za kibiashara lililoandaliwa na kampuni ya magazeti ya serikali TSN kwa lengo la kuzitambua fursa mbalimbali zilizopo mkoani humo. Mariam Shedafa ndiye mwenye taarifa kamili.
Ni jukwaa la fursa za kibiashara ambalo limefanyika mkoani hapa na kushirikisha wadau mbalimbali ikiwemo wakuu wa wilaya, wakurugenzi wa halmashauri, wenye viti, wabunge pamoja na wafanyabiashara wadogo wadogo na wawekezaji. Mgeni rasmi katika jukwaa hili alikuwa Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe, ambaye pamoja na mambo mengine amewataka wananchi kuchangamkia fursa ambayo inatokana na ujio wa bomba la mafuta.
Ni fursa ambazo zinazengewa na wengine nje ya Tanga ili wazikamate na Watanga wabakie watazamaji.
Hii ni kanuni ya kawaida tu katika mfumo wote wa ushindani wa soko. Fursa ukipoteza ni halali kabisa kwa wengine kuichangamkia. Tusipojipanga leo, sitashangaa kuona baadhi ya wataalamu katika mradi huu wakikaa hoteli za Mombasa na nyumba za Mombasa na kuja kila siku kufanya kazi Tanga.
Pamoja na mambo mengine, mkuu wa mkoa wa Tanga Martin Shigela amesema halmashauri ya jiji la Tanga tayari imeshaandaa viwanja kwa ajili ya uwekezaji.
Ardhi ipo, na mimi nimeelekeza halmashauri zote wahakikishe wanapima maeneo, wanatenga maeneo, na kwa jiji la Tanga hapa tayari wameshakamilisha upimaji wa ardhi, na imani siku mbili tatu zijazo wataanza kutangaza na fursa hizo za upatikanaji wa ardhi kwa mtu anayetaka kujenga kiwanda, kwa mtu anayetaka kujenga makazi.
Meneja mkuu wa bandari ya Tanga Pasivo Salama amesema kuwa endapo serikali itapanua kina cha bandari hiyo itaimarisha ufanisi na ubora katika utendaji kazi wake.
Lengo kubwa ni kuhakikisha meli hizi zitakazoanza kuleta mizigo ya miradi project cargo, iwe ni kwa bomba la mafuta ama kwa ajili ya viwanda vikubwa kama hii kiwanda cha simenti na wateja mbalimbali.
Katika hatua nyingine, mwenyekiti wa chemba ya biashara ya mkoa wa Tanga Deogratias Luhinda akatoa wito kwa serikali kuweka kipaumbele kwenye zao la mkonge.
Sisi kwenye mkonge tuna material nzuri sana, fiber inakwenda nchi nyingi duniani, Saudia, Ethiopia, Nigeria. Sasa hivi wanachukua nyingi sana, wanapeleka wapi? Kwenye ujenzi. Sisi hapa tuna serikali, tuna makampuni binafsi, tuna National Housing Corporation, tuna NSSF, wanatumia billions kujenga nyumba nchi nzima, shule, viwanda, nini. Hawatumii mkonge hata kidogo.
Ni matumaini ya wengi kwamba jukwaa hili litaibua fursa mbalimbali ambapo hapo awali zilikuwa hazifahamiki. Mariam Shedafa, Azam News, Tanga.
Siku chache baada ya Rais wa Misri Abdel Fattah al-Sisi kuzuru Tanzania na kuahidi ujenzi wa kiwanda kikubwa cha nyama, halmashauri ya wilaya ya Bukombe mkoani Geita imeanza kuchangamkia fursa hiyo kwa vitendo kwa kuandaa andiko maalum kwenda Wizara ya Kilimo na Mifugo ili kiwanda hicho kijengwe wilayani humo. Wilaya ya Bukombe inakadiriwa kuwa na ng'ombe 120,000, jambo ambalo linaisukuma halmashauri hiyo kuandaa andiko hilo ili kiwanda hicho kijengwe wilayani humo ambacho kitachakata na kuongeza thamani ya nyama na hatimaye kuwasaidia wafugaji. Esther Sumira anatufahamisha zaidi.
Hatua ya kuchangamkia fursa hiyo ya ahadi iliyotolewa na Rais wa Misri imekuja kufuatia ushauri uliotolewa na mkuu wa mkoa wa Geita Meja Jenerali mstaafu Ezekiel Kyunga kwenye kikao cha baraza la madiwani wa halmashauri ya wilaya Bukombe kuwa itakuwa ni jambo la kushangaza endapo halmashauri hiyo isipojitokeza mapema kuchangamkia fursa ya kujengwa kwa kiwanda hicho wilayani humo.
Mimi mniambie, Tanzania hii wapi kuna ng'ombe wengi kupita Bukombe? Hakuna. Hivi toka rais amesema juzi hivi kwa nini hamjaanza kutrot? Mimi nazungumza very serious. Kitajengwa kiwanda kikubwa cha kuchakata nyama. Hivi kweli sasa Bukombe hapo mmekaa tu mnasubiria. Mnasubiri nini? Nyinyi mkitaka msubiri subiri mseme sijui RS huko kuna mtaalamu wa mifugo hata bwana wewe. RS huko, mtu wa RS huko anaweza kuwa amelala. Nyinyi hapa ndio mna fursa. Nyinyi ndio mna ng'ombe.
Ushauri huo ulichukuliwa na viongozi wa halmashauri hiyo na kuahidi kuanza kulifanyia kazi haraka iwezekanavyo.
Sasa ndio maana nasema leo hii tulifanye ili andiko likamilike, halafu tulishughulikie tuhakikishe kwamba naenda wizarani haraka sana, tuweze kupeleka na kuandika kwa ushawishi sana kupeleka kule, halafu basi utekelezaji ufuate.
Wakiwekeza Bukombe, mkoa wa Geita, itakuwa imefungua fursa hata kurahisisha kuwaondoa ng'ombe kwenye hifadhi kwa urahisi, maana watapata soko, ambapo sasa hivi ng'ombe wanarudi mnadani hawana wanunuzi mpaka watu watoke Kenya.
Nimeweza kuzungumza na baadhi ya wawekezaji waliopo katika wilaya hii ya Bukombe, ambapo nao waliweza kuunga mkono kauli ya mkuu wa mkoa ya wazawa kujenga viwanda.
Hilo liko kwenye miongoni mwa moyo wangu, kwa sababu ukiangalia nyama, ukizungumzia nyama tunazungumzia ng'ombe. Ng'ombe tunazo nyingi sana sisi wa Tanzania, ila sema tu kwamba tulikuwa hatujui Fursa za kutumia rasilimali zetu.
Uwepo wa kiwanda kinapokuwa kimekuja, kwa mfano kama maeneo yetu, huwa kinakuja na fursa nyingi, kwa mfano ajira, tutapata ajira, tutaajiriwa, tutapata pesa ya kujikimu na maisha yetu.
Ni jukumu la kila Mtanzania kuhakikisha anaunga mkono jitihada za serikali ya Tanzania ya viwanda kwa kuanzisha viwanda vidogo, vya kati na vikubwa. Kutoka wilaya ya Bukombe mkoani Geita, Esther Sumira, Azam News.